Piga mara moja tu pap, unapangusa uso alafu na viganja viwili umemaliza. Ikiwa utakuwa na vumbi nyingi, katika hadithi nyingine imekuja kwamba unaweza kukumta kidogo ikiwa vumbi liko jingi, kile vumbi kidogo tu basi unapangusa uso mara moja na viganja viwili umemaliza. Kaifiyatan an dhriba al-ardu tahir biyadihi darbatan wahidatan, ameitaja kipigo kimoja, dharbatan wahidatan, kipigo kimoja tu. Yamsahu bihima, kwa hiyo viganja viwili sasa anamsahu bihima wajhahu thumma yamsahu kaffaihi, anaanza kuuso halafu viganja viwili, ba'dhuhuma ba'dha. In lam yakun tayammun ala al-ardi au jidar au shay'in akhar la ghubara lahu. Idha lam yakun, ikiwa haijawa atayammum, kutayammam ala al-ardi au jidar, kwa ardhi au kwenye ukuta, au shay'in akhar, au kitu kingine, lahu al-ghubar, ambacho kenye vumbi, fala ba's, hapana tatizo, an yudha at-turab fi inai au mindil wa yatayammam bihi. An yudha, utiwe turab, udongo, fi ina'in, katika chombo, au mindil au handkerchief, fi ina'in au mindil au handkerchief, wa yatayammam minhu, halafu atayammam. Make hawezi kwenda nje, sawa, na yeye kuna ndani ya nyumba, na ndani ya nyumba hamna udongo, na hapana ukuta ambao ni vumbi, kwa atatiliwa ule udongo kwenye chombo, kwenye sufuria au kwenye bakuli au chochote, au kama hamna hata kwenye kitambaa tu au handkerchief, atakuja atapiga mikono yake atatayammam, sawa, hapana tatizo vile vile. Kwa si lazima kwenda ile kwenye asili ya udongo wenyewe, lakini unaweza kutoa pahala akatayammam. Yajibu ala almaridh, ni wajibu kwa mgonjwa, an yutahira badanahu min an-najasat, yajibu yani la lazima kwa mgonjwa asafishe mwili wake, badanahu min an-najasat, kutokana na najisi mbalimbali. Wameruka. Idha tayammama lisalati wa baqiya ala taharatihi, ikiwa atatayammam kwa sababu ya sala na akabakia na tahara yake, ila wakati sala, mpaka wakati wa sala ukhra nyingine, fa innahu yusalliha bitayammumi alawwal, kwa hiyo atakuwa anasali kwa ile kutayammam kwake, kwa tayammum yake ya mwanzo. Wala yuidu tayammum lisalati, wala harudii kutayammam kwa sala athania, sala pili, liannahu lam yazal ala taharatihi, kwa sababu bado yupo katika tahara yake. Walam yujad ma yubtiluha, na hajapatikana kitu cha kubatilisha tayammum yake, yani hajatokwa na upepo, hajaenda kufanya haja ndogo wala haja kubwa, wala hajastarehe na mkewe, wala hajatokwa na madhii wala manii. Kwa hiyo haina haja tena kutayammam mara ya pili. Unless matokezea hayo aliyotaja, kwa itabidi ametokwa na madhii au na manii au amestarehe na mkewe au chochote kile, au haja ndogo pasi sala, itabidi atayammam. Lakini hajafanya yote hayo, basi anabaki na tayammum yake kama alivyokuwa udhu. Yajibu ala almarid an yatahhara, an yutahhira badanahu min an-najasat, wajibu ni lazima ala almaridhi, kwa mgonjwa, an yutahhira badanahu, kusafisha mwili wake, min an-najasat, na najisi mbalimbali. Fa in kana la yastati'u, akiwa hawezi, salla ala halihi wa salatihi sahihatan wala i'adat alayhi. Fa idha kana la yastati', mgonjwa ana najisi, ana mikojo au ana chochote katika mwili wake, hawezi, hapana njia, hapana mtu wa kumsaidia kuweza kumsafisha, sawa, na yeye mwenyewe hajiwezi kujisafisha, na time ya sala imeshafika. Kwa hiyo anasema nini? Anasema fa in kana la yastati' salla ala halihi, anasali hali hiyo hiyo. Mwanzo lazima kujisafisha, haiwezekani sasa unasali, salla ala halihi, anasali vile vile na hali yake. Wa salatu sahihatu, na sala yake ni sahihatun, Wala i'adata alayhi, wala harudi sala. Kama alivyosema Allah, yuridu Allah bikum al-yusra, Allah anataka. Lakini zama umuhimu wa sala, unaambiwa kama huwezi basi utayammam, kama huwezi wewe kutayammam, mtu mwingine basi kufanyia tayammum. Huwezi kutia udhu, basi mtu mwingine akutia udhu. Huwezi, jipanguse panguse tu sehemu ambazo huwezi still. Na kuna najisi nyingine haziondoki. Mfano wagonjwa wa mikojo ambao kila mara kutoka mikojo, wale wanakuwa wanavaa pedi au kitambaa chochote mifukojo isichuruzike, halafu wanasali. Lakini wale inabidi kila wakati wa sala atayammam au atie udhu,
Sasa mwenye mgonjwa mwenye mpira ule wa na mfuko wa mkojo yeye vipi?
anasali. Ndio kwa sasa na huyo mwenye kutoka mikojo kila mara, kwa sababu ule kishakuwa pengine hata kama wiki au masiku au miezi, kwa hiyo anaendelea kusali vile vile,
Sasa yule tohara yake anachukua vipi?
anajitia udhu sehemu ambazo zote, kama vile mtu mwenye mikojo anatoka vaa pedi, anatia mwili wake wote sawa.
Alazimiki kwamba kwanza lazima kwamba akae mwali ya mkojo.
Ikiwezekana mfano ule mpira inawezekana kwa wakati ule atolewe, halafu ufungwe, asali vizuri zaidi. Daktari akasema la, haiwezekani, asiondoshwe mpira ule, basi atasali vile vile. Sitegemea daktari sali kama dakika 5, basi unafungwa ule, anasali, halafu baadaye tena unarejeshwa. Na wagonjwa wengine nakuwa wanatumia kila wanapotaka kufanya haja, wengine hawajulikani hali zao wakati wote inatokezea kutaka kukojoa, ndio maana anafungwa nao ule. Ni mtihani. Yajibu ala almarid an yusalli bi thiyabi tahira, vile vile mgonjwa ni lazima asali na nguo zilizokuwa safi, yani hazina najisi. Fa in tanajjasat, ikiwa nguo hizo zitaingia najisi, thiyabahu, thiyabu yake, wajaba ghusliha, basi ni wajibu wake kuzikosha, au ibdaliha, au kubadilisha, bithiyabin tahiratin, kwa nguo iliyokuwa safi. Fa in lam yumakkin salla ala halihi, ikiwa hatoweza, lam yumakkin sala ala halihi, anasali hivyo hivyo, wa salatuhu sahihatun wala i'adata alayhi, na sala yake ni safi, ni sahihi wala harudii. Bahati mbaya mgonjwa suruali yake au kanzu yake au kikoi chake au shati lake limeingia najisi, hana mtu wa kumkoshea wala hana nyingine ya kubadili, basi anasali hivyo hivyo. La, wako watu, wako mke wake, wako watoto wake, wako manasi, watu wa jirani. Kwa hiyo wanambadilisha nguo zilizokuwa zina najisi, halafu anajisafisha, halafu anasali. Lakini hapana njia, basi anasali hivyo hivyo. Zama umuhimu wa sala, mpaka hali zote hizi mtu alizokuwa nazo za shida kweli kweli, lazima asali. Mpaka watu wako vitani wanapigana pigana na kafiri, temu ya sala mnasali, inaitwa salatul khawf. Huku mnapigana mnasali, uko katika safari unasali, uko ndani ya ndege, uko ndani ya boti unasali, uko ndani ya basi unasali. Kuonyesha kwamba sala ni lazima, na ndio kitu cha mwanzo ambacho mtu anahesabiwa. Yajibu ala almarid an yusalli ala shay'in tahir. Vile vile kutoka katika mwili wake sasa inakuja katika nguo zake, sasa pahala anaposalia. Anasema vile vile mgonjwa wajibu wake an yusalli ala shay'in tahir, ni kitu ambacho tahir, kama ni mkeka, kama ni msala, kama ni ardhi, kama ni zulia, chochote kiwe tahir. Kama ni kitanda, atasaliwa kitanda kiwe tahir, yani haina najisi. Fa in tanajjasa makanahu, ikiwa sehemu hiyo itaingia najisi, wajaba ghuslahu, inabidi au wajaba ghuslihi, inabidi aisafishe, au ibdalihi, au kuibadilisha, bishaiin tahirin, kwa kitu ambacho ni tahir, au yufarrishu alayhi, au ataweka tandiko juu yake, tahiran, yale ambayo ni safi. Fa in lam yumakkin salla ala, ikiwa hatoweza, salla ala halihi wa salatuhu sahihatun wala i'ada alayhi. Ikiwa yote haiwezekana hiyo, kusafisha, kubadilisha, kuweka kitu ambacho kwa tahir, yote haiwezekani, Hapana njia, basi vile vile atasali hivyo hivyo. Kwa utakuta still kutoka kwenye mwili wa mgonjwa, tunapokuja kwenye nguo zake, tunapokuja kwenye anasalia, ajitahidi kwa uwezo wake wote ziwe safi. Haijawezekana moja katika hizo au mawili katika hayo au zote tatu, basi anasali na wala harudii sala atapokuwa mzima. Akasema mimi nilisali. Baadhi ya aqwal za Imam Shafi'i au za Shafi'ia, maulama kishafi wanasema nasali baadaye anarudia, lakini jamhurul ulama, wengi wa maulama wanasema sala harudi sala. Mashafia, baadhi ya Mashafi wanasema la, mwacha sali, lakini atapokuwa mzima sasa atarudia. Sasa mfano katika hali ile mwaka mzima kurudia si mchezo, au miaka miwili au miaka mitatu, ni taklif. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa yenye uwezo, wenye kuweza. La yajuzu lilmaridh, haijuzu kwa mgonjwa an yuakhira salata an waqtiha, kuchelewesha sala kutoka nje ya wakati wake, min ajli alajzi an tahara, kwa sababu ya kutokuweza kujitahirisha au kutokuweza kujisafisha. Bali yatatahhar, bali atakuwa jisafisha biqadri ma yumkinuhu, kiasi anachoweza, an yusalli salata fi waqtiha, asali sala katika wakati wake, walau kana ala badanihi au thawbihi au makanihi najasatan yujizu anha, hata kama ikiwa katika nguo yake au sehemu anasalia au kwenye mwili wake kuna najisi. Badani ni mwili, thaubu ni nguo, makani sehemu anasalia, najisa yajiz alaiha, anashindwa, yajizu anashindwa, yani anha anashindwa kusafisha kusudiwa. Sawa. Na hii ni umuhimu wa sala kwa wakati. Kwa hiyo still mgonjwa anatakiwa asali kwa wakati.